Mimi narudi kwenye mabanda.
Tusaidie mkuu wa mkoa.
Nendeni kwenye mabanda, nakuja kwenye mabanda. Naenda kwenye mabanda, nendeni kwenye mabanda yenu. Sikiliza. Sikilizeni basi. Nendeni, naomba msikize. Sikiliza basi. Sikiliza basi. Nendeni kwenye mama zangu, sikilizeni. Nendeni, mimi narudi kwenye mabanda, nendeni kwenye mabanda. Umeona nimeenda kwenye mabanda pale. Hapa wewe hauna mwanasheria, hakuna aliyekusikiliza, sio sehemu husika. Nenda kwenye eneo husika.
Haya, bado tupo hapa hivi sasa. Wananchi wako wengi kweli kweli, na kila mmoja anajaribu kutaka kuzungumza naye na kumwasilishia kile ambacho anafikiri ni shida yake, na hivi sasa anachokifanya ni kwenda kukagua madawati moja baada ya lingine.
Nendeni kwenye mabanda, kila mtu kwenye banda, kwenye ile banda ulokwenda ndio ukienda pale. Itakuwa jambo jepesi kwangu mimi kukusikiliza kule. Haya.
Haya, hivi sasa nasisitiza kwamba wananchi wasogee sasa na kwenda katika madawati yale ambayo yametengwa.
Kwenye banda lako la ardhi zinakuja baba.
Mimi kule wamenibana kwa waziri, wakaandika vitu vingine ambavyo sio vyenyewe. Hati ni hii za mahakama nimemaliza, nikukabidhiwa tu.
Baba wala usio na shaka.
Asante
Nenda kwenye banda lako lile, mimi nakuja huko huko.
kule wanasheria.
Napita kwenye banda. Ngoja ongea mmoja. Yuko wapi? Kweli nenda Dodoma. Tangu lini? Ngoja. Walikwenda mahakamani wakarudishwa, mshughulikie nyinyi. Tangu lini imerudishiwa? Mwezi wa 6 mwaka jana. Wa 9 mwaka jana. Kwa mpaka leo hii bado mnashughulikia. Linashughulikiwaje?
Sauti unasikia?
Ngoja, mahakama ili kwamba nyinyi watu wa ushirika mfanye nini? Mshughulikie. Tangu mwaka jana. Tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Hold, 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 hold.
Tuko bado kwenye
5 baba tuliostaafu, wastaafu 85 tulikuwa kwenye hili hili jengo lako la mkuu wa mkoa. SACCOS yetu ilituzulumu, imetuzulumu kwa makusudi makamilifu.
Wewe sikiliza basi. Sikiliza basi wewe.
Tupo kwenye banda la ama dawati hili la SACCOS.
Watu 85 tunaoteseka mpaka sasa hivi, tuna wenzetu watatu wameshakufa wakaacha zile hela zao huku. Hatuna kosa la aina yoyote. Walienda mahakamani kwenda kujificha mahakamani tangu 2019 mpaka 2023 ndio tuliweza kufanikiwa, kesi ikaisha mahakamani.
Sasa swali moja. Kesi mlishatoa mahakamani.
Ndio
Ikabaki kwenye
wakuu wa SACCOS wa vyama vya ushirika, ndio
utawala wa SACCOS. Chama cha wapi? Cha hapa Arusha.
kurugenzi SACCOS Arusha, kwenye hili jengo la kwako namba 63 hapo juu.
Haya, ni yuko wapi huyo mtu? Wa hili jengo liko Dodoma?
Wali jengo ni mimi.
Ndio wewe uko kwenye SACCOS wa jengo.
Lakini ile kesi ilikuwa inaendeshwa na mwanasheria wa Dodoma. Mwanasheria wa ushirika, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dodoma.
Sasa tangu mwaka jana mwezi wa 9 limeshatoka. Mpaka leo huu mwezi wa 5 tarehe 8. Hayo majibu mbona hayarizishi?
Tunafuatilia kwa sababu ingekuwa liko kwenye ofisi yangu, kama kuna mwanasheria kwenye ofisi yangu, ungekuta tumeshalimaliza, lakini kule wanasheria wanasema wao wanalifuatilia.
Sasa fanya hivi.
Ndio.
Kuna watu wengine wa ushirika tofauti na nyinyi hapa wenye jambo la ushirika.
Ofisini kwako eh? Kuna watu tofauti wengine.
Kuna mtu mmoja yuko hapa ambaye kampuni ya Mangwembe imeuza nyumba, ndo tumeenda kumkamata.
Imeuza nyumba.
Imeuza nyumba ya nani? Ya mwanachama. Kwa hiyo ni hao wawili ndo ninao leo.
Sasa tukubaliane jambo moja mama zangu.
Ndio baba.
Leo nilitaka huyu aondoke sasa hivi aende Dodoma akamtafute huyo mwana sheria. Lakini akiondoka hapa nitakosa mtu mwingine. Watakuja watu wengine wa mambo ya ushirika. Kwa leo Jumaa ngapi? Jumatano. Kesho
Alhamisi tarehe 9.
tarehe 9. Ijumaa inakuwa tarehe 10 ndio tunamaliza zoezi la hapa. Kwa hiyo huyu Jumatatu ananyanyuka hapa anaenda Dodoma. Harudi kwenye hiyo ofisi mpaka aje na majibu yenu.
Sawa baba, tutakushukuru. Mungu akufunike kwa damu yake.
Na chukueni namba yake ya simu.
Tunayo baba.
Mnayo?
Tunayo, huyu ni mgeni wanamweka tu.
Haya sawa. Wewe Jumatatu unaondoka. Kama una posho nitakupa hela yangu. Unaenda Dodoma ukabalana na wewe mwanasheria mpaka tupate majibu. Hatuwezi kuwa na wananchi tangu mwaka jana mwezi wa 9 wanabaki ku danadana, hamna muda wa danadana. Haki haicheleweshi. Ikishacheleweshwa haki maana yake umeikosesha hata sio haki yenyewe. Kwa hiyo mama zangu nivumilieni. Hata afanye kazi ya kuwahudumia wengine. Umesikia tena kuna mtu mwingine kaenda kuuza nyumba, ameenda kumkamata huko. Tupate haki za watu wengine leo, kesho na kesho kutwa. Akishamaliza Jumatatu anaonyanyuka, si yuko ofisini kwangu. Hata kaa humo ndani mpaka majibu yamefanya nini?
Ndio mwana namba 63.
Na hiyo kwa sababu mna namba, kuanzia Jumatatu mnampigia, Jumanne mnampigia, Jumatano mpaka awape jibu la kwamba ninakuja na majibu yenu. Ijumaa asipokuja na majibu yenu, njooni ofisini kwangu. Sawa? Haya.
Na huyu mwingine hapa. Hii ni kampuni ya Mangwembe na waliingia kwenye vyama vya ushirika, lakini walikuwa hawana kibali kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Walichofanya wao wakaingia kwenye chama cha ushirika, wakauza nyumba ya Bwana Kalisti. Bwana Kalisti huyo hapo, naomba aelezee.
Ongeza sauti mzee.
Nilichukua mkopo nikiwa kama mwanachama wa Kijenga RC SACCOS, nikiwa ndani ya marejesho, kampuni ya Mangwembe, sijui ilitokana na nini, wakaja kuuza nyumba yangu huku niko ndani ya marejesho. Nilichukua mkopo wa shilingi milioni 3 tu kwenye SACCOS.
Wewe uchukua kwenye SACCOS mkopo wa milioni 3, alafu
Kampuni ya Mangwembe nikiwa ndani ya marejesho
wakati unaendelea kurejesha
wakaja kuuza nyumba
wakaja kuuza nyumba yako yenye thamani ya shilingi ngapi?
milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50.
Ndio kampuni ya Mangwembe.
Ni wakina nani? Alafu si yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yupo hapa.
Kamata tia ndani. Au na huo muda. Awe ni yoyote anayehusika, kamata tia ndani. Wala hata inihusu mimi.
Haya, unaweza ukasema ni kivumbi na jasho na kazi inaendelea. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anatoka SACCOS hivi sasa na anaenda kwenye
Tusishikane. Sikilizeni basi. Nendeni kwenye mabanda. Mimi napita kwenye mabanda.
Tumetoka huko majibu ya kabisa mkuu wa mkoa. Sisi ni ardhi mkoa.